Nimefika hapa kukutana na timu ya haraka ya mkoa wa Dar es Salaam kwa ajili ya kukabiliana na magonjwa hatari ya kuambukiza, tunaita Rapid Response Team. Kama mnavyofahamu, nchi yetu sasa hivi ina tishio la kupata ugonjwa wa Ebola ambao umeripotiwa katika nchi ya Uganda. Na leo asubuhi, actually jana jioni, nimetumiwa taarifa na waziri wa afya wa Uganda kwamba bado wanapata wagonjwa wapya. Wamepata wagonjwa wapya watano, kwa hiyo jumla ya wagonjwa ni wagonjwa 126, na watu ambao wanalazwa wamelazwa katika wodi ni 54 active cases ambazo ziko admitted, lakini wamepata vifo 32, na kwenye vifo 32 wameondoa vifo vile 20 ambavyo havikuwa vimethibitishwa kwamba ni Ebola, lakini mwanzoni waliviripoti, lakini baadaye wakaamua kuviondoa, kwa hiyo wakaweka tu vifo ambavyo vimethibitishwa kwamba vinatokana na Ebola. Na Uganda sasa hivi wanafuatilia jumla ya watu 2183 ambao wamekuwa karibu na watu waliothibitishwa kuwa na ugonjwa wa Ebola. Habari njema, lakini pamoja na vifo watu 38 wamerecover, wamepona, wanaendelea na shughuli zao. Kwa hiyo kuibuka kwa ugonjwa wa Ebola nchini Uganda kama tulivyotangaza mwanzoni kunaiweka nchi yetu Tanzania katika hatari ya kupata mlipuko huu, hususan kutokana na mwingiliano mkubwa wa kiuchumi na kijamii baina ya Tanzania na Uganda. Mwanzoni wasiwasi wetu ulikuwa Kagera kwa sababu ugonjwa huu uliripotiwa katika wilaya ya Mubende. Kwa hiyo tukawa na wasiwasi na wilaya za Misenyi, Kyerwa kwa sababu ya mwingiliano, hususani tumefika kule Kagera, taarifa zilizopo mipaka rasmi inayotambulika ni kama 9, lakini kuna mipaka isiyo rasmi au vipenyo zaidi ya 1000. Kwa hiyo hata utapeleka watumishi wa afya mpakani kupima afya ni ngumu kuwapata watu wote wanaotoka Uganda kuingia Kagera. Wasiwasi wetu unazidi baada ya kuwa ugonjwa umeingia Kampala, huko Makerere, Entebbe. Kwa hiyo ndege zinazokuja kutoka Kampala kuja Dar es Salaam, lakini mabasi. Kwa hiyo ndio maana wiki mbili zilizopita tulijikita sana Kagera tukidhani ugonjwa utaanzia Kagera kama tutapata. Lakini tunaiona hatari kwa mkoa wa Dar es Salaam kwa sababu ugonjwa tayari uko Kampala, na ni mabasi mangapi yanatoka Kampala mpaka Dar es Salaam kwa wiki, kwa siku?
Jumla tuna mabasi 300, lakini ni kama 10 hivi kwa siku.
Kwa siku mabasi 10 directly from Kampala to Dar es Salaam.
Ndio.
Kwa hiyo hatari ya kuleta maambukizi ni kubwa. Lakini kipekee nimshukuru sana waziri wa afya wa Uganda, amenihakikishia sana kwamba waziri, tutajitahidi kuzuia importation, kuwaletea wagonjwa. Na kama mmefuatilia vyombo vya habari jana, leo wametoa taarifa ya kusema wale contact wote wazuiwe kutosafiri nje ya Uganda, kwa sababu kuna contact, mimi nimekutana na mgonjwa alafu nachomoka chomoka. Kwa hiyo wenzetu, sijajua kama Okororo wamepublish majina tayari, lakini wametoa taarifa ya kutaka kwamba wale wote ambao wamekutana na wagonjwa wazuiwe wasitoke ndani ya maeneo yao. Kwa wenzetu Uganda, na mimi nawaamini sana, kwa sababu hii ni mara ya 4 kupata mlipuko wa ugonjwa wa Ebola. Changamoto moja wanaoipata mwaka huu, ugonjwa wa safari hii umeibuka katikati ya mji. Zamani inakuwa ni kule karibu milimani na South Sudan, na ndio maana sasa umechukua muda mrefu kwao kuudhibiti wetu. Tukipata mgonjwa leo hapa Dar es Salaam, tunampeleka wapi? Nimpongeze sana mganga mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na timu yake, tayari wameshajiandaa. Kwa hiyo kituo hiki hapa cha Temeke pembeni, ambapo ndio tulikitumia wakati wa Uviko 19, lakini pia wakati wa yule mhisiwa wa Ebola, Kwa hiyo kitakuwa ni kituo chetu cha matibabu kwa wagonjwa wa Ebola ambao tutawahisi, lakini pia ambao tutawathibitisha. Nimepata changamoto, bado wataalamu wa afya wengi hawajapata mafunzo kamili ya jinsi ya kumhudumia mgonjwa, ya jinsi ya kujilinda, jinsi ya kuchukua sampuli. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo ndani ya wiki hii tutajitahidi yote kuyakamilisha. Lakini kubwa zaidi ambalo tumelipanga pia, tumeona wenzetu Uganda, watu wanakimbia kwenye vituo hivi, wanakwenda kwa waganga wa jadi, wanadhani wamerogwa. Kwa hiyo mkakati mkubwa ambao tutautumia, tunafikiria na tunakusudia kuita kikao cha waganga wa jadi wote katika mikoa hii mitano ambayo tumeibainisha kwamba ni hatari: Dar es Salaam, Kagera, Mara, Geita pamoja na Mwanza. Nimeitaja Mwanza. Kwa hiyo tumeiona Mwanza inaingia, yoyote anafika Kagera mara nyingi anaishia Mwanza. Yaani ndio hatari hiyo ya Mwanza inapoingia. Geita ni kwa sababu ya mipaka. Kwa hiyo mimi niotoe hofu wananchi kwamba ugonjwa huu bado haujaingia nchini, lakini pia tunabidi tuambizane ukweli kwamba ni lazima tuchukue hatua tahadhari za kujikinga, na hasa hasa kama umesafiri kwenda katika nchi hiyo ambayo ina ugonjwa na unaona dalili fulani hazieleweki, tunakuomba ufike kwenye kituo cha kutoa huduma za afya kwa ajili ya uchunguzi. Inaweza ikawa tu ni homa ya kawaida, inaweza ikawa ni kichwa, inaweza ikawa ni kuharisha, inaweza ikawa tu ni kutoka vipele vya kawaida. Kwa hiyo kubwa, ukijihisi na hasa kama umetoka katika nchi ambayo ina mlipuko au umekutana na mtu ambaye ametoka katika nchi hiyo yenye mlipuko. Niseme Ebola sio ugonjwa mlaini. Tuliweza kuishi na corona. Ebola, ukisoma takwimu za Shirika la Afya Duniani, wakipata watu wa 10 maambukizi, angalau vifo ni 40%. Vifo ni 4. Lakini kwa sababu ya sasa hivi ya maendeleo ya matibabu, tunaweza tukaokoa maisha ya Watanzania wengi. Na bahati mbaya hakuna chanjo ya Ebola hii aina ya Sudani ambayo ndio iko sasa hivi Uganda, ila chanjo ya Ebola ya aina ya Zaire ipo. Kwa jambo hili ndugu zangu ni jambo kubwa, ni jambo gumu. Tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu ugonjwa huu usiingie nchini kwetu. Lakini sisi kama sekta ya afya tunajiandaa, hatutaki kukurupuka. Tunapata mgonjwa ndio tunaanza kutafutana, haya anaenda wapi, anaenda wapi. Niwaombe sana watumishi wa afya, kama serikali tutahakikisha mazingira mazuri na usalama wenu katika kuwahudumia wagonjwa wa Ebola.